Nilipozaliwa wazazi wangu pamoja na kulikuwa na anti yangu ambao alinishika na aliponikamata alitema mate kwenye kitofu. Sasa kumbe alikuwa anabadilisha maisha yangu na maisha ya kijana yake mwingine. Yule anti yangu tukaendelea na kuishi, lakini ilipofika mahali fulani ikawa ya kwamba mimi mtoto siwezi nikatembea. Sasa wazazi walijaribu vile wanaweza, wakaenda kwa waganga, wakaenda kwa hospitali, walijaribu vile wanaweza. Walikuwa wananichimbia shimo angalau wananitumbukiza ndani ili angalau miguu zangu zipate nguvu. Kwa muda mrefu sana, muda wa miaka 11 nikawa ninatembea na makalio, naweza nikatembea na makalio. Sikuwa na uwezo wa kusimama na kutembea.
Hello, a warm welcome to my testimony, or rather my story, on Tales by Nelima. In before us is Kaburi Mnyang'anyi, ama Kaburi Ni Tajiri hitmaker. I know most of you know that song. And he has a very powerful testimony. Alipitia katika maisha ya uchawi, aliwahi kuwa kiwete. Today he's here to share his testimony with us. Without further ado, allow me to let him introduce himself. This is Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Karibu mchungaji.
Asante sana, nashukuru Mungu. Basi kwa majina yangu naitwa Pastor Vincent Senior. Pastor Vincent Senior ni mwimbaji na ni mhubiri wa Injili. Na Pastor Vincent Senior pia kuna mke na Mungu amenibariki na watoto watano. Na nashukuru Mungu kwa umbali huu Mungu amekuwa Ebeneza. Sasa Mungu amekuwa ametembea na mimi kwa muda ya miaka nyingi, na maisha pia tunasema ni ya kwamba ni hesabu. Maisha ni hesabu, na unaweza ukapiga vibaya basi ukaanguka, ama unaweza ukapiga vizuri basi na ukapenya. Na watu pia wanaweza kukupigia maisha ama wanaweza kukuchorea na ile maisha wakuchorea ukapata ya kwamba umeanguka mtihani. Maana watu wengi sana hawaishi maisha ile ambao wanafaa kuishi. Watu wengi wanaishi maisha ambao si ya kwao. So mwanadamu anaweza akakubadilishia maisha, akakupatia maisha ya mtu mwingine ambao si ya kwako. Unaweza ukakuwa ya kwamba umesomea kompyuta, lakini ukashangaa sana unauza mandazi kando ya barabara. Ina maana ya kwamba sio maisha yako. Haukuchukua pesa zako kwenda kufanya ama kwenda shuleni kusomea kompyuta, alafu ukajikuta ya kwamba unauza mahindi choma. Jameni, sio maisha yako. Na basi nataka niwaambie tu wasikilizaji na watazamaji ni ya kwamba Mungu anaweza akatoa mwanadamu kutoka mbali na anaweza akamfikisha eneo fulani ambao angejua kama anaweza akafika. Na story yangu ni ya kwamba nimeokoka, napenda Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Lakini kule nyumaye kuna vitu fulani ambazo zilitokea. Mara nyingi sana ningependa sana kuambia watazamaji na wasikilizaji ya kwamba maisha hii inaweza ikafika mahali ukakufa moyo ama ukafika mahali ukaanguka, sio kwa kupenda kwako, lakini kwa ajili ya watu wakakuangusha. Kwa sababu maisha hii tunayoishi, basi maisha hii ni spiritual. Maisha sio physical, maisha ni spiritual. Aliyekutangulia alifanya nini? Aliyekutangulia alifanya nini? Na aliyekutangulia alitangaza nini mbele yako? Na yale mambo aliyetangaza mbele yako inaweza ikakuja ikakuwekea kitu inaitwa blockage, ama ikakuzuia usije ukaweza kufikia katika hatima yako. Mimi nilipozaliwa pale nyumbani, eneo moja inaitwa Siaya, basi Siaya County, pale nilipozaliwa mzazi wangu alinipenda sana pamoja na baba na mama, na kwa bahati mbaya basi walipoona mtoto ndio huyo anajaribu kukua na anajaribu kutambaa, tatizo hawakuona mtoto akisimama, lakini waliona mtoto huyu akitambaa kwenye miaka nyingi tu, miaka 11 nikiwa ninatambaa pale, na wakasema ya kwamba hatujui ni nini litendeka kwa mtoto huyu ndio mtoto huyu apate kutembea. Basi kwa nirudi nyuma kidogo, nilipozaliwa wazazi wangu pamoja na kulikuwa na anti yangu ambao alinishika na aliponikamata alitema mate kwenye kitofu.
Sasa kumbe alikuwa anabadilisha maisha yangu na maisha ya kijana yake mwingine, maana tulizaliwa kwa muda ambao ni wiki moja.
Mhm. Mm.
Sasa akaona ya kwamba basi abadilishe maisha yangu iwe mimi ndo naweza nikaweze kuishi maisha ya kijana yake na anti yangu mzazi, dada ya baba.
Huyo ni anti yako? Dada ya Okay.
Sasa alipofanya vile, ile kitu ilionekana kama mzaha, ilionekana kama kitu ambao haitakuja kutimia kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote, hakuna ufahamu. Basi ikawa ya kwamba yule dada pamoja na mama wanakaa chini, wanabadilishana mtoto, mwingine anaweza kubeba huyu, mwingine anaweza kubeba yule mwingine, na wakawa wanapendana. Kumbe ile upendo ilikuwa ndani yake sio upendo wa ukweli. Mwanadamu anaweza kuchekea, kumbe sio vile amemaanisha.
Mm.
Ndani yake hajamaanisha kwamba amecheka, amefurahia.
Mm.
Kumbe ndani yake amemaanisha kuna uchungu fulani ambao angependa ya kwamba wewe uwe yeye na yeye awe wewe.
Mm.
Basi ikawa ya kwamba yule anti yangu tukaendelea na kuishi, tukaendelea na kuishi, lakini ilipofika mahali fulani ikawa ya kwamba mimi mtoto siwezi nikatembea.
Mhm.
Sasa wazazi walijaribu vile wanaweza, wakaenda kwa waganga, wakaenda kwa hospitali, walijaribu vile wanaweza. Walikuwa wananichimbia shimo angalau wananitumbukiza ndani ili angalau miguu zangu zipate nguvu. Kwa muda mrefu sana kwenye compound ya kwetu kulikuwa na mashimo mengi wamechimba.
Mm.
Ile shimo inachimbwa alafu natumbukizwa ndani, wanarejesha ile mchanga inafika mpaka kwa kiuno, angalau nipate nguvu ama mifupa yangu ipate nguvu, kwa sababu walijaribu kwa waganga na kwa watu wengi na pia kwa madaktari haikuwezekana.
Mhm. Mm.
Lakini Mungu ni mwaminifu na Mungu anaweza. Uchawi inaweza ikatumika ikafanya mwanadamu asisonge mbele. Basi kwa muda wa miaka 11 nikawa ninatembea na makalio, naweza nikatembea na makalio, sikuwa na uwezo ya kusimama na kutembea.
Mm.
Basi pale pale kuna mhubiri mmoja alitoka kule Uganda, eneo moja kunaitwa Tororo, akakuja kuhubiri eneo ya kwetu. Alipohubiri akaenda kumwambia mama mzazi ya kwamba unaweza ukaturuhusu kesho tukuje kwako tuombe kwa ajili ya boma yako. Mama alikubali kwa sababu naye alikuwa anajua kwamba amejaribu sehemu nyingi imeshindikana. Basi alipokaribisha ile mhubiri, mhubiri akafika nyumbani. Bila alipofika nyumbani kesho yake mida ya saa 3:30 hivi akapata ya kwamba baba na mama wako nyumbani na mimi nipo, lakini mimi nilikuwa ninacheza kwenye lango la kuingia kwenye chumba cha jikoni pale. Nilipokuwa niko pale najaribu kucheza, maana mimi bado ni mtoto mchanga, bado mtoto mdogo, lakini kuna wale ambao walikuwa nyuma yangu na wale walikuwa mbele yangu, wako shuleni wanasoma.
Mm.
Yaani hata wale wako shuleni, wadogo wangu walikuwa shule, mimi nimebakishwa pale.
Mm. Mm.
Na neema Mungu ilitosha. Yule mhubiri alimwambia mamangu ya kwamba nataka tuingie ndani tukaombe. Mama akamwambia mhubiri, wacha niingie jikoni nipike chai pamoja na yai. Akampikia yai pamoja na chai akamletea. Alipomletea basi yule mhubiri akakunywa chai na yai, lakini mama akanionya, akaniambia kwamba Vincent, usiingie ndani ya nyumba, maana tuko na mgeni kwanza.
Mhm.
Na kutoka pale basi mamangu akakuja akanichukua akaniweka kwenye gala ya mahindi.
Mm.
Kule nyumbani tunaita gala ya mahindi, ile chumba ambao mahindi zinawekwa wakati ambao watu wamevuna, alafu zile mahindi ziko ndani.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni wakati wa millet. Millet ilikuwa imevunwa sana. Sasa akaniweka pale ili nisiwe na nafasi ya kutoka, nikaenda kuchokoza ama kusumbua mgeni.
Mm. Mm.
Mgeni alikunywa chai pamoja na yai. Basi yule mgeni akawa anataka kuondoka kwenda kurudi kwenye mkutano mahali walikuwa.
Mm.
Nakumbuka baba akimuuliza, yule mhubiri akiuliza baba, tuombee nani ama uko na mahitaji gani? Baba alisema ya kwamba ombea wale wako shule wapite mtihani. Kumbe mimi nimesahaulika.
Mhm.
Ina maana ya kwamba mwanadamu anaweza akakusahau.
Mm.
Akafika mahali akasema ya kwamba It is impossible. Lakini with God all things are possible.
Are Possible.
That's why I believe God of miracle. And I normally say this, if you cannot, if you are not a miracle, you cannot perform a miracle. Kama wewe si wa miujiza, kutenda miujiza ni ngumu, huwezi ukafanya miujiza unless iwe kivingine. Lakini mara nyingi mtu mwenye alipitia hali fulani, ile hali akipata mtu mwingine ako kwenye ile hali fulani, inakuwa rahisi kutatua. So pale pale ikawa ya kwamba yule mhubiri akawa anataka kuzindikishwa pale ndani ya ghala ya mahindi nilikuwa ninacheza, yule mhubiri anaomba, nasikia anaomba, akapiga kelele akiomba, akiita Mungu. Alipoita Mungu, nilikuwa ninacheza ndani ya ghala. Kwenye kona moja kukawa na zile wadudu wanaitwa mavu. Mavu ni zile wadudu wanapenda kujenga kwenye nyumba ambao ziko na nyasi. Sasa zile mavu zikanivamia na ziliponivamia nikaanza kupiga nduru, nalipiga kelele, nalia. Nilipokuwa nalia, basi yule mhubiri akawa anazindikishwa. Yule mhubiri akasikia mtoto analia kwenye ghala ya mahindi, akauliza ni nani huyo, ni nini inaendelea? Basi mama mzazi akamwambia kuna wale wadogo wake ni kama walimweka kule ndani, na wadogo hawakukuwa elewa ya kwamba ni visababu mama anajitetea, lakini yeye mwenyewe ndiye aliniweka pale. Basi yule mhubiri akamwambia, akaamuru mamangu anitoe pale ndani ya ghala ya mahindi. Mama alipokuwa anaingia ndani ya ghala ya mahindi, naye akaanza kuumwa, kunifikia inakuwa shida, kwa sababu sasa zile wadudu mavu zimekuwa mingi. Sasa zikaanza kumuuma, na yule mamangu akaanza kupiga pia kelele. Mara nyingi inafika hapo, lakini nilimsamehe mamangu alipofanya vile, alipoingia ndani alipata ujasiri akanitoa nje. Aliponitoa nje, mhubiri akaniona, akanibeba na mkono, akamwambia mama, niletee mtoto. Akaniweka kwa mkono wake. Alisema jambo moja, ijulikane kuna Mungu. Akuniombea ombi nyingi sana, na kwa moyo wangu nilidhani ataomba sana, kwa sababu nilisikia kwamba alikuwa anaombea watu wanapona pale kwa crusade. Alikuwa anaombea watu wanafunguliwa pale crusade. Nilidhani ataomba sana, lakini hakuomba ombi nyingi. Alisema tu ijulikane kuna Mungu. Lakini alitokwa na machozi sana yule mtumishi wa Mungu mhubiri, na hakukuwa amevaa vizuri sana vile siku hizi angalau Mungu ametupatia neema tunavaa vizuri. Yule hakuwa amevaa vizuri, na kuona kwa nje hakukuwa sawa, lakini alikuwa amebeba Mungu mkubwa. Basi yule mhubiri alipoondoka tu akaniweka chini, akaondoka. Alipokuwa anaondoka akasema ijulikane kuna Mungu. Hiyo ndio word ninakumbuka leo ya kwamba ijulikane kuna Mungu. Na yule mhubiri akaondoka akaniacha chini, sikutembea siku hiyo. Lakini kwenye mida ya kwenye miezi 4 mitatu, mama na baba walikuwa wako kwenye compound, na mama alikuwa ameingia jikoni anapika uji kwa wale ambao walikuwa wanalima na ng'ombe kwetu nyumbani. Sasa kulikuwa na wafanyikazi wanalima na ng'ombe na baba yuko pale, lakini mama yuko kwenye jikoni na mimi nimewekwa kwenye lango la jiko pale kwenye jikoni pale. Sasa mama akaangalia, alipoangalia akikoroga uji, nilisikia kuna nguvu fulani imenitokea. Ile nguvu iliponitokea, nikasikia kama miguu imepata nguvu, nikaanza kupanda kushika mkono kwenye ukuta wa nyumba ya udongo, nikashika. Niliposhika nikasikia nguvu imekuja, nikasimama. Na niliposimama, mama akaona nimesimama, mama akapigwa na butwaa, alitupa ile mwiko, akatupa. Alipotupa mwiko akakuja akanishika, akaniuliza, Vincent, ni nini hiyo imefanya usimame? Nikamwambia nimesikia tu, sijajua ni nini, lakini nimesikia. Nilichukia mamangu tena mara hiyo ya pili kwa sababu nimesimama na sijawahi simama tangu nizaliwa.
Sasa ndio nimesimama, alafu sasa ndio tena ananishika.
Tangu uzaliwe.
Si angeniacha tu nisimame.
Mm. Mm.
Nikasema tena lini tena nitasimama?
Mm. Sasa hiyo ulikuwa miaka mingapi?
Maana ndio hii miaka 11.
Oh, okay. Mm.
Sasa nikasema sasa hii nani tena atakuja siku moja anisimamishe nione kama nitasimama.
Mm. Mm.
Mama akaniweka chini. Ndio mara nyingi huwa nasema mtu yeyote anaweza kuinua tena akakushusha.
Mm.
Mtu anaweza akatamani kukuinua akakushusha, na ile ikukuwa kwa kupenda kwa wazazi, ilikuwa ni uchawi iliyokuwa inatumika.
Mm. Mhm.
Maana pale nyumbani nimekuambia kwamba yule alikuwa anti yangu ndiye alitaka abadilishe.
Mm.
Sasa yule mhubiri alipokuja alisema kwamba anapambana na uchawi. Alisema anapambana na uchawi ndio inasumbua boma.
Mm.
Lakini pale alipoomba, nilipotokea, akuomba ombi nyingi tu. Mimi nilikuwa namsikiza akiwa kwa nyumba akisema ninapigana na roho ya uchawi na ushirikina.
Mm.
Lakini huku akikuja kuniombea alisema tu ijulikani kuna Mungu.
Mm.
So pale pale mama aliponiweka chini, mimi nami nikawa nimechukia mamangu kiasi ambao ni Mungu nilipotembea ndio nilimsamehe.
Mm. Mm.
So mama akakaa anaendelea na kupika uji, mimi niko hapa, ameniweka hapo. Nikasikia ile nguvu tena imenikujia, ile nguvu, ile nguvu imerudi, ile ile sasa, ile nguvu tena imerudi.
Mm. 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 Mm.
Iliporudi nikasikia nimesimama. Nikasema kwamba kabla mama hajakuja kunishika, maana anaweza kunishika tena, wacha nione kama nitasongesha miguu, nione kama hii mguu inaweza kusonga 2, 3, 4, 5, nione kama naweza nikatembea.
Mm. Mm.
Niliposongesha nikaona miguu yangu iko na uwepesi, nikakanyaga, nikakanyaga, nikakanyaga kwa haraka, alafu nikaona nimeacha ukuta.
Mm. Wow.
Tangu siku hiyo mpaka leo hii huwa ninatembea.
Mm. Amen.
Sasa uchawi ipo na uchawi inafanya kazi.
Mm.
Ndio maana mara nyingi sana Biblia inasema kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Ina maana kwamba uchawi ipo.
Mm.
Na uchawi inaweza kukaa kwa nyumba ya mwanadamu, inaweza kukaa kwa nyumba ya mtu, inaweza ikafilishisha mtu uchawi.
Mm. Mhm.
Uchawi inaweza kusababisha mtu hata aache boma yake.
Mm.
Uchawi inaweza kusababisha mtu hata aache kazi yake, na utapata ya kwamba yule mtu ana kazi tena.
Mm. Mm.
So uchawi inaweza kutumika kwa hali ya juu na maisha yule mtu ikabaki vibaya, ama maisha yule mtu ikakaa isiyo maisha ambayo haiko sawa.
Mm.
So Mungu ametutoa mbali na Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huo.
Mm.
Na mara nyingi watu wengi wananiulizanga hata kule nyumbani ninapoenda nyumbani, kwa sababu watu wengi wananiuliza mbona Vincent Senior, tulikuwa tunakujua kama utembei.
Mm. Mm.
Maana mimi sijaenda shule sana hapo kidogo nimesoma kidogo nikiwa mkubwa mzima mzima hivi ndo nimeanza pia kuingiana na masomo kidogo kidogo, na ndio maana leo Mungu amenisaidia mpaka hapa.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini background haikukuwa nzuri, background ilikuwa mbaya na maisha ilikuwa sio ya kupendeza, ambao leo hii ninaweza kusema umbali huu Mungu amekuwa Ebeneza.
Mm. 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 Amen.
Mungu amenitoa mbali, umbali huu. Hata hiyo wimbo ya Kaburi Ni Tajiri
Mm.
ilitoka kwenye nafasi ile niliyopokuwa na chimbi wangu wa shimo, wananitumbukiza ndani.
Mm.
Sasa nilipokuwa mtu mzima, ndio hiyo wimbo ikanikujia, ikaniambia, si wewe walikuwa nataka kukuzika ukiwa hai, wewe walitaka kukuzika ukiwa hai, mpaka walikuwa nachimba mashimo kwenye compound.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani compound yetu ungeingia ungepata mashimo ni mengi pale nje, mashimo zimejaa ni mingi, mashimo ni nyingi sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na zile mashimo hata mvua ingenyesha, mvua ingekuwa inakuja kunyesha, ingeninyeshea kwa sababu hakuna mtu kwa boma.
Mm.
Wengine wameenda shule, wengine wako mashambani wanalima kwenye shamba ama wanapalilia.
Mm.
Sasa mvua ingekuja ingeninyeshea, na hata pale ningeenda choo pale, kwa sababu sasa uko ndani ya shimo huwezi ukajiondoa.
Mm.
So life haijakuwa nzuri, Lakini sasa hivi nashukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu Mungu amekuwa mtetezi, Mungu amekuwa kimbilio, Mungu amekuwa mponyaji, Mungu amekuwa msaada.
Mm. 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 Mm.
Popote ulipo, naweza nikakwambia kwamba msikilizaji ama mtazamaji wangu, popote ulipo, hakuna kitu kingumu ambao haiwezekani kwa Mungu.
Mm. Mm.
Yote yanawezekana kwa imani, lakini lazima kwanza uamini Mungu.
Wow.
Ukiamini Mungu itawezekana kwako.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo.
Wow. Hey, Mungu ni mwaminifu hakika.
Amen. Amen.
Na labda ningependa kujua anti yako sasa hivi yuko wapi?
Yuko nyumbani, yuko pale nyumbani, lakini ajabu ni ya kwamba nilipopona yule mtoto ndiye alirudi kwa kiwete, mtoto wake ndio sasa ni kiwete.
Mm. Mm. Mtoto wake. Mhm. Mhm. Mpaka sasa hivi.
Sasa mimi mpaka leo hii tunaongea na wewe.
Mm.
Sasa mara nyingi sana na pia mimi ni mhubiri, napenda saa zingine nikienda nyumbani natamani, nimejaribu kumwombea na unajua Biblia inasema kwamba adui wa Mungu, adui wako atakuwa adui wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati mwingine hapo tunaachia Mungu kitandawili, hiyo ni kitandawili.
Mm.
Na alisema siku moja ile anti yangu, kuna jambo, kuna siku moja alisema alitumia kivuli,
Mm. Mm. Mhm.
aliambiwa na mganga ama mchawi ageuze kivuli, yaani kivuli cha yule kijana abadilishe iwe ni ya kwangu na kivuli cha kwangu iende kwa kijana.
Mm.
Kumbe mchawi anaweza kutumia kivuli na ile kivuli ikakunasa.
Mhm.
Sasa alichukua kivuli changu.
Mm.
Alipochukua kivuli changu alisimamisha kijana yake jinsi alivyokuwa sasa anaongea ama anatubu.
Mm. Mm.
Alisema kwamba alichukua kijana yake akamsimamisha na akachukua mimi akalinganisha vivuli vile vimesimama iwe ni kitu kimoja.
Mm.
Kumbe ndio hivyo, ndio anachukua maisha, anageuza, anabadilisha.
Mm.
So mtu anaweza akatumia kivuli cha mtu akaenda kuroga nayo.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kutumia kivuli chako akaenda akafanya kazi nayo.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kutumia kivuli chako akachukua mume wako ama mke wako.
Mm. Mm.
Usipokuwa makini, basi utakuwa uelewi.
Mm.
Na mtu akichukua, wachawi wengine saa zingine wanatumia vivuli vya watu wengine.
Mm.
Unapowaona pia unadhani ni wao, lakini si wao. Picha yao imetumika na watarudishiwa kabla asubuhi.
Mhm.
Ukikutana na huyo mtu utadhani ya kwamba ni yeye, kumbe si yeye. Yule ambaye alikuwa anatumika ni mtu mwingine.
Mhm.
So Mungu alinisaidia na yule anti, mi sina roho mbaya na yeye, maana ni Mungu ndiye alisaidia.
Mhm.
Ndio.
Wow. Imagine the sister to your father anakufanyia kitu kama hicho.
Yes. Yeah. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu wa nyumbani mwake, adui hatoki mbali, adui anatoka kwenye nyumba yako.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Saa zile wewe una struggle, unajaribu kupambana juu ya mambo fulani, unapigana, kuna mwingine anataka kushushe.
Mm. Mm.
Sasa adui wa mtu haitoki mbali.
Mm.
Adui wa mtu ni ndugu ya mtu, ni kazini yake, ni anti yake, ni mtu anakujua vizuri, anaweza kukusoma vizuri, akajua kwamba fulani ameamka masaa fulani, huwa anaamuka saa fulani, fulani fulani huwa anaenda safari masaa fulani, ndio wanakutegea wakati unaondoka kwenye safari.
Mhm. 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 Mm.
Kuna watu wapendi kwenda safarini wakiamka saa 2 saa 3.
Mm. Mm.
Watu wanapenda kutoka manyumbani mwao asubuhi kabla wale watu hawajaenda kutega mitego.
Mhm.
Sasa kuna wale watu wanateganga mtego, wanakutega na jua. Ndio maana wanasema kwamba jua isiende pale chini kama mambo yako haijaharibika.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wewe unaanza, lakini ukienda mbele utapata ya kwamba vitu vinaharibika njiani. Mambo ni magumu sana dunia hii.
Na alipatia Mwenyezi Mungu maisha yake ama bado hajaokoka?
Huyu alipatiana Mungu, aliokoka, lakini ajabu ni ya kwamba mtoto hajatembea.
Mhm. Mpaka sasa. Ako na miaka mingapi sasa hivi?
Yule mtoto ako na zaidi ya miaka 45.
Ni kijana.
Sasa ako 46. Sasa unaona hiyo muda.
Ni mrefu.
Lakini sasa Mungu ni mwaminifu. Sasa sijui mimi ndio ningekuwa huko mpaka leo hii. Sasa singekuja Nairobi, singekujua.
Ni kweli.
Na hata wimbo huo Kaburi Ni Tajiri singeimba. Yaani ina maana ya kwamba singekuwa na nafasi yoyote katika dunia hii, na wala singeenda sehemu yoyote. Kwa sababu elewa ya kwamba kiwete huwa anapewa kitu akae nayo. Kiwete unapewanga bakuli. Bakuli ndio unakaa nayo. Na ile bakuli huwezi pewa noti, unapewanga mashilingi. So ile inakwambia endelea na kukaa hapo, kesho kuna mwingine atakuletea shilingi. Sasa mimi yani singekuwa nimepata hata 1,000, hata 5,000. Angalia, si unaona Mungu amenitoa mbali.
Ni kweli.
Yani singepata 10,000. Yani hakuna mtu angetokea anipatie hata 20,000. Yani hakuna mtu angeniambia wanataka kukusafirisha. Unajua ukiwa kiwete pia unakuwa mzigo kwa watu. Huwezi ukasafirishwa. Singeenda Kongo, singeenda Namibia, singeenda Zambia, singeenda nchi hizo zote. Mungu amenisaidia nimeenda. Lakini nataka nimwambie tu msikilizaji, unapotenda mabaya ujue unajitendea mwenyewe. Unapotenda mazuri unatendea wewe mwenyewe, wewe na kizazi chako. Utakuwa umetendea hawa hata hao vizazi wazazi wako. Utakuwa umetendea kizazi chako. Bible nasema kwamba laana hufuata mpaka kizazi cha nne na baraka pia hufuata mpaka kizazi cha nne. Ni kile vile watu waelewi, wanasemanga tu juu ya baraka, hawataki kuongea juu ya laana. So chochote unachofanyia mwenzako vibaya, ujue ni mbegu umepanda, kesho utavuna. Ninaamini ya kwamba yule anti yangu anatamani sana mtoto wake atembee. Ninaamini sana. Na mkutano zimeenda nyingi sana kule kwetu. Hata mimi nimeshawahi peleka crusade huko nyumbani, lakini sikuona akitembea. Sikuona akitembea. Na tumejaribu kumwombea lakini hajatembea bado. Nilikuwa namwambia Mungu siku moja, si Mungu atembee kwa mkono wangu basi. Maana si mimi ndo nilifanyiwa hivyo. Si atembee tu kwa mkono wangu. Na ajabu ni ya kwamba nilipo ulala usiku nilisikia sauti ikaniambia kwamba mimi ndiye Mungu. Mimi ndiye Mungu. Sasa aliposema mimi ndiye Mungu, nasubiri huyo Mungu, kama Mungu atamkumbuka basi Mungu amkumbuke. Kama Mungu atamponya basi Mungu amponye. Na mimi moyo wangu ni ya kwamba atakasike na apone kwa jina la Yesu. Yeah.
Labda anti aliwahi kuja kuomba msamaha kwa kile ambacho alifanya?
Alishawahi sema ya kwamba wakati tulikuwa tunakula tuko kwenye meza moja, alichukua ni kama mfano alikuwa anafanya. Kulikuwa na chakula kwa meza na sahani. Sasa akanigeuzia ile sahani. Akasema sikujua kama inaweza kuwa hivi. Sahani yangu akageuza. Kumbe ilikuwa ina mafundisho mengi ya kwamba hivi nilitaka kufanya hivi, lakini Mungu hakuruhusu. Sasa tulipokaa chini siku moja, wakati tumemaliza kukula, alisema ya kwamba nilidanganywa. Basi mchawi anaweza kudanganya wanadamu na mganga anaweza kadanganya mtu. Watu wengine wamedanganywa, wameacha familia zao. Wengine wamedanganywa, wameacha ndoa zao. Wengine wamedanganywa, wamefurugana na mandugu zao. Na inawezekana hata sio ndugu yako anakuroga, lakini mchawi akakwambia ndienda anakuroga. Sasa mchawi ameharibu na mganga ameharibu maboma nyingi sana ambao leo hii wangekuwa na uwezo wa kuona mahali ambao wangekuwa hawangekuwa wanakosana, kwa sababu shetani anapotaka kurule lazima agawanyishe, anagawa alafu ndiye rule. So watu wengi sana wameumia, na kile ningependa kumwambia mtazamaji na msikilizaji ni ya kwamba ogopa Mungu na utende wema, usitende mabaya, maana mema unayofanya itakulipa kesho, na mema hiyo basi ni shamba kubwa ambao unalimia Watoto wako na wajukuu wako umewapandia mbegu, siku moja wataona hiyo mbegu, hiyo mimea imeleta matunda kwa jina la Yesu Kristo.
Wow. Na labda mama yako kuna kipindi ana regret kile alifanya kwa kutojua ili kusaidia mzazi pale nyumbani asikosee vile mama yako alikosea.
Ndio. Ndio. Mama sasa ama yule mamangu
Mama yako kwa maana kuna vile
walikuwa wanakuwa wanashikana. Ana regret sana, anasema kwamba hawezi akafanyia mtu yeyote mabaya. Yaani mama anasema kama kweli ningekupoteza wewe, yaani leo hii ungekuwa naweza nikakubeba. Unajua wamama ndio wanakuanga na mzigo, wanaume hawana mzigo sana. Na mara nyingi wamama, hata mama hata mke, saa zingine kuna vitu hawezi akakufanyia wakati umegonjeka sana mpaka unaweza kuwa unajisaidia ama unakuwa pale kwenye hali ambao unajichafulia, mwenye anaweza kukuja kukusaidia ni mama yako peke yake. Au wengine watafika mahali wachoke na wewe, wanaweza kuchoka.
Like really?
Hata mume atafika mahali akwambia "I love you, my sweetheart," mkate wa buffalo, akuite majina mingi, but the last time akiona tu mahali imefika hapa imenizidi, anarusha mkono, lakini mama peke yake ndiye arushangi mkono. Mama anaenda mpaka dakika ya mwisho. Nimeona wamama wakituosha tukiwa wazima. Just imagine nilikuwa naoshwa hiyo miaka. Kuna mwingine ako hospitali saa hii, watu wengine wamemtenga, lakini mamake mzazi ako karibu na yeye, na mama anaweza akakubeba hata kama umejiendea choo. Mungu anasaidia. Mama ana moyo ngumu na roho nzito ya kubeba mtu yeyote. Baba saa zingine ako mbele, hata shughuliki, anafanya mambo yake, lakini mama ni mama. Ndio maana hivi karibuni nataka niimbe wimbo inasema, "Mama mheshimu sana mama." Maana yeye ndiye amebeba miaka yako nyingi. Ndio.
Na mi husikia wachawi wana njia nyingi, njia nyingi za kutumia ili kunasa watu.
Ndio. Yes. Yeah.
Labda ya kwako ilikuwa gani?
Ya kwangu ile uchawi ile mama alitumia, alikaa kana kwamba amefurahi maana amezaa, mama yangu amezaa pamoja naye kwa wakati mmoja. Kumbe sio hiyo furaha. Sasa yeye kile kitu alitumia uchawi ya mdomo. Alienda akachukua miti akaweka kwa ulimi. Sasa hiyo ulimi akachanganya na mate, akanitemea kwa kitofu kule. Unasikia upande mwingine ukitaka kubarikiwa unamwagiwa, mtu anaweka maziwa kwa mdomo, alafu anakumwagia kwa kifua, si ndio? Amekubariki. Haya, kuna wengine ambao sio hivyo, wao nao wako na njia zao. Sasa kama huyu yeye ile mate yake na ile dawa aliwekewa, kumbe ndio ilikuwa ya kubadilisha. Elewa, kitovu haikuwa imekauka. Ndio maana Bible imeandikwa ya kwamba Ezekieli ile inasema kwamba kitovu chako haikukatwa wala haikuoshwa wala haikutiwa chumvi, Isaya, na wala hakuna jicho iliyokuhurumia kukuonea huruma, na nilikuona ukigaagaa kwenye damu yako. Sasa ina maana ya kwamba yule mama yeye kila alitumia uwezo wa ulimi na ile dawa alichanganya. Sasa uwezo wa ulimi pamoja na ile dawa ndio ilisababisha. Sasa kuna wengine wanaweza kuwatumia mchanga ya kwako, mwingine akatumia nywele za kwako. Juzi nimekuwa kule Ukambani, eneo moja kunaitwa Kibwezi, kulikuwa na harusi kubwa, walikuwa wameniita pale kwenye harusi angalau niimbe wimbo ile wanadamu ni wale wale. Na nilipofika pale, nikiwa njiani nikaona ndege hii kunguru, tunakaribia kwa nini, kwa harusi. Kunguru imeshuka chini, imechukua nywele, imeenda nayo.
Nywele ya bibi harusi.
Nikauliza ya kwamba hii nywele imeenda wapi? Kwani hii kunguru haijui nyasi ndo inajenga nyumba, inachukua nywele. Sasa wale tunaitwa monitoring spirit wanatumwa kufanya vitu vyao.
Na mchawi hakuna kitu hawezi tumia. Anaweza akatumia mtu yoyote, anaweza kutumia kiumbe chochote, anaweza kutumia nia yoyote ile kukuwinda.
Mm. Mm.
Sasa kuna mwingine akichukua kucha yako hii umeenda.
Mm.
Mwingine akichukua mchanga ya mguu yako umeenda.
Mm.
Mwingine anatafuta tu vazi, maana vazi imebeba harufu yako.
Mm. Mm.
Wewe hauna harufu kama ya mtu mwingine.
Mm.
Na ndio maana unapata pale Bible inaongea juu ya mtu mmoja anaitwa Yusufu.
Mm.
Yusufu, Biblia inasema kwamba pale pale alikuwa amemtengenezea,
Mm.
alikuwa ametengenezewa nguo, na ile nguo Biblia inasema kwamba ndio ile nguo ilikuwa na uwezo fulani.
Mm.
Amen.
Amen.
Na babake alipoona ile nguo, maana alimshonea.
Mm.
So kuna ile nguo inaweza ikaleta mapatano ama ikaleta magawanyisho kwa mtu.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu anaweza kuchukua nguo yako akakuvaa akaenda nayo kwa mama mkwe.
Mhm.
Ile roho akatoka nayo mama mkwe akakurudishia nguo yako.
Mm.
Kama ndoa yako ilikuwa sawa, akirudi ndoa yako inaanza kukataa. Na alienda na nguo.
Mm.
Nguo yako tu, leso tu. Ama mwingine unasikia anakuambia kwamba bana, nipatie kiatu, mimi sina kiatu.
Mm.
Wacha niende na kiatu yako. Akienda na kiatu yako achukue tu, akanyage tu mchanga ya kule.
Mm.
Elewa ya kwamba ile kiatu ni mamlaka fulani.
Mm.
Sasa anaporudi, kama yule wale watu walisema kwamba kusiwe na mtu wako na mamlaka hapa, ina maana ya kwamba hata kurudishiwa ile mamlaka hutakuwa nayo.
Mm. Mm.
Sasa ina maana huyu mtu amekuuza pasipo kujua. Bwana asifiwe sana.
Wow.
Sasa maisha iko kwa mchawi anaweza kutumia tactics nyingi.
Mm.
Anaweza hata akachukua nguo yako aina yoyote. Na ndio maana nimekwambia nguo yako imebeba harufu yako.
Mm. Mm.
Imebeba harufu yako. Wakati Isaka alikuwa anataka kubariki watoto wake, alikuwa anataka kubariki Esau na Yakobo.
Mm. Mm. Mhm.
Biblia inasema mamake akasikia kwamba Esau anataka kubarikiwa na akaenda akamshonea nguo. Alipomshonea nguo, Biblia inasema kwamba babake hakuwa anaona, macho imefupisha, ni kama macho inapotea.
Mm. Mm.
Lakini ajabu ni ya kwamba alipopapasa akasikia ah, lakini aliponusa akasema harufu ni Esau,
Mm. Mm.
lakini hii ni ya Yakobo.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Sasa ina maana ya kwamba mtu anaweza akatumia harufu yako
Mm. Mm.
kupata utajiri wako.
Mm.
Anaweza kutumia harufu yako ili apate mchumba wako.
Mhm.
Anaweza kutumia harufu yako. Mbona wengine wamenyang'anywa my boyfriends, wengine wamenyang'anywa mapenzi kwa sababu mwingine alienda kwake akamwambia kwamba fulani, fanya hivi, ile nywele yako ulikuwa umeweka weave, nilipenda sana, nipatie weave hiyo niweke.
Mm. Mm.
Wewe unampatia weave, wewe unadhani ni weave ya kawaida, kumbe ni ile weave ya kukamata kitu chochote katika akili yako atumiange.
Mm.
Sasa wewe hata ukienda kwa kazi unaambiwa kwamba hakuna kazi unafanya, lakini unafanya kazi. Ni wale watu wanafanya kazi kama ndovu na wanakula kama mende.
Mm.
Shaona mtu anafanya kazi nyingi lakini mshahara ni kidogo.
Mm. Mm.
Ama unapata ya kwamba mahali umeajiriwa vitu vyote zinaharibika. Ukishika thermos inaanguka, inavunjika. Yaani unafanyanga kazi na hasara.
Mm.
Sasa mchawi anaweza akafanya juu chini ili hakikisha kwamba amefunga maisha yako.
Mm. Mhm.
Mwingine anaweza tu akasema kwamba wacha mimi nitafute nini kucha.
Mm.
Mara nyingi napenda kuambia watu si vizuri, pole kwa kusema hivi, lakini si vizuri kwenda kwenye kukatiwa kucha.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anaweza kuangalia kucha yako na akasema iko smart.
Mm.
Na for the time being, maana elewa ya kwamba mikono yako haifanani na mtu mwingine. That's why unapata ya kwamba ukienda kuweka alama yako, kidole chako haifanani na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Sasa mtu anapochukua kucha yako, elewa imetoka kwako, ina represent wewe.
Mm.
Aende asema kwamba mimi nataka nikae kama huyu na yeye akae kama mimi.
Sasa watu wengi wa mama hapo sasa na wasichana wetu, Mungu atusaidie sana, kwa sababu sisi ndio tunapenda kwenda kwa inaitwa manicure ama hiyo manicure, ndio hizo zote. Sasa unapata ya kwamba unarudi nyumbani mnaanza kukosana na bwana, kumbe ni roho umeingizwa, mtu amechukua neli yako na hutajua, hautaelewa kama mtu amechukua neli yako na hutaelewa kama mtu amechukua mchanga yako ya miguu yako. Na watu wengi wanateseka kwa sababu watu wengine wamechukua maisha yao. Hata leo na wewe tukiongea hapa utapata ya kwamba kuna mtu mwingine anakaa kwa nyumba ya mtu mwingine na si yake, na anaishi na anakaa na amani na anafurahia. Lakini ukimwambia yule mtu anakwambia kwamba mimi sijui nilitokaje. Ushasikia mtu anakwambia hata mimi sijuangi kwa hiyo ndoa nilitoka namna gani. Kumbe wewe mwenyewe ulijiuza. So mtu anaweza akajiuza na akanunuliwa, lakini yeye hajui kama yeye mwenyewe amejiuza. Sasa uchawi iko kwa kategori nyingi. Kuna uchawi ya mchanga, kuna uchawi ya inatoka kwako. Kuna uchawi ambao pia inatengenezwa, lakini mara nyingi sana mwanadamu anaharibiwa na ile uchawi ya yeye mwenyewe kutoka kwake. Hapo ndio inakukamata kwa sababu wewe pamoja na kile anakwenda kufanya mnafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ametutoa mbali na Mungu ametusaidia. Na neema hii Mungu amenipatia neema ya kujua huyu mtu. Nilikuwa ninaombea dada mmoja, alikuwa na mzungu mzuri sana. Na yule mzungu akataka kumuoa, lakini akawa na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia kwamba huyo anakupenda sana. Alikuwa anakutoka kule Ujerumani, na yule akamwambia nampenda sana na mimi. Lakini siku moja alijua kwamba yule msichana anapenda sana nywele hii, mnaita hii nywele kama hiyo yako amenini vizuri, amechoma vizuri sana ikaingia vizuri. So akasema ya kwamba mimi nataka mimi napenda hii. Aliona ya kwamba yule anapendaga ile, akaenda kwa mganga, mganga akamwambia enda ununue kama hiyo, alafu uchukue pikipiki hapo kwao mbele, jifanye hiyo kitu umedondosha. Alipokuwa anapita mtoto mmoja akaona akipita kama mtu amepita na amedondosha kitu. Akienda kumbe ni yule msichana anafanya hiyo kazi. Akaenda huyu mtoto akaenda akachukua akamletea huyo anti yake. Anti yake anapenda ile style ile nini sana, ile color sana. Na akaamua aweke kwa kichwa yake. Alipoweka kwa kichwa yake, kichwa ilivimba mpaka sura ikaharibika. Sasa walikuwa wanapenda sana kuongea na yule mzungu kwenye WhatsApp. Ninaongea juu ya kitu ambayo imefanyika si mbali hapo Voi. Kwa watu wa Voi. Sasa walikuwa wanapenda kuongea sana. Sasa alipoweka waongea, amepigiwa simu, yule akamwambia hiyo sio sura yako, mimi siongee na wewe. Hii si sura yako. So kumbe sura yake imeharibiwa na yule. Na yule naye akakuja akaingia kwa nafasi yake. Yule alikuwa ako na namba ya yule mzungu. Akampigia akamwambia, nasikia kama nani ako na shida gani? Mimi sikupenda mtu kama huyo. Kumbe mchawi akaenda akatengeneza, akabadilisha. Sasa yule msichana aliolewa na huyu, sura vile imeharibika, alikaa hivyo na kakaa hivyo. Sasa hapo ndio kazi. Lakini Mungu ndiye ako na uwezo ya kubadilisha. Hata kama ulibadilishiwa nini, Yesu ana uwezo ya kubadilisha, akurudisha to the original. Maana yeye ndiye anaweza kukurudisha kule uliko. Unaona vile huyu mtu alitaka mimi nikae vile, lakini Mungu amenirudisha vile ni alikuwa ameniumba niwe. So ina maana ya kwamba Mungu hutaka mwanadamu awe original, sio photocopy. Watu wengi wanaweza kukaa photocopy. Hujawahi sikia, hujaona mtu anasema kwamba mimi niko hivi na hivi, lakini ukifuatilia hakuna. Anakaa maisha ya fake, anafikisha maisha. Lakini Mungu wetu ni Mungu original. Mungu anataka mtu ambao ako original. Nataka nimwambie mtazamaji ama msikilizaji popote alipo, hata kama uchawi imeshawahi fanya kazi kwako, Mungu ametutuma ili tuondoe hiyo uchawi. Mimi nina hiyo uwezo, nimesaidiwa na Mungu na Mungu amenisaidia. Nimeona watu viwete, nimeona mimi viwete wametembea, viziwi wamesikia, lakini kinachonishangaza huyu atembeangi, huyu atembei. Lakini Mungu amenisaidia, nimezunguka kwa mataifa na nimeona watu Mungu akiwasaidia na nimeona wachawi wakifunguliwa, wakifunguliwa, waache uchawi wao. Nimeona wagongo wakiokoka, nimeona watu waliofungwa wakifunguliwa kwa jina la Yesu. Na hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu, yote inawezekana kwa imani.
Ni kweli.
Yes.
Kabla tumalize, ningependa uzungumze na watu ambao wanafanya visa kama hivyo ambavyo shangazi yako alikufanyia.
Yeah. Wale wanafanya uchawi.
Wachawi.
Uchawi ina expire na chochote unachofanyia mtu ita expire. Neno la Mungu ndio expire. Ndio maana Bible anasema ni jana, leo na hata milele. Lakini uchawi ina expire. Nataka kuambia mtu yeyote anayetumia uchawi wala uganga wala umeshawahi funga mtoto wa mwenzako ama umechukua mtu fulani boma yake, unatumia uchawi kuangamiza maisha ya boma hile, ama umechukua mzee wa mtu kwa njia ya uchawi ama ushirikina, nataka nikwambia kwamba hiyo ita expire na tutaomba ita expire hapa. Kama umechukua kitu ya mtu, unaharibu maisha ya mtu. Kuna mtoto mmoja asomi, kuna mtu anaanguka kifafa, kuna mtu ambao umekamata anga yake, na leo hii unaweza kuwa ya kwamba unasikiliza, ama wewe mwenyewe ulikuwa initiated haukujua, na ukawekwa kwenye ile mipango, na mkawa ya kwamba mnafanya kitu hicho mkiwa pamoja na mchawi ama mganga, ama uliambiwa wewe mwenyewe uende uchukue nguo ya mtu fulani ukampelekea mtu, ama ulienda ukachukua mavazi ya mtu ama kucha ama nywele ya mtu ukaambiwa kwamba upeleke wewe pamoja na yule, mkiwa wawili ama mkiwa watatu ama wanne, hiyo kikundi yote ninakwambia kwamba hicho kitakwenda ku expire leo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kinaweza kikadumu kwa uchawi na uganga. Bible imeandikwa ya kwamba usikubali mwanamke mchawi aishi. Unajua kumbe mwanamke ndiye anakuwa mchawi, lakini mwanaume kuna sorcery na witchcraft. Witchcraft ni mwanamke, lakini sorcery ni mwanaume. Sasa usikubali mwanamke aishi na usikubali huyo mtu mwingine aishi. Sasa kwa jina la Yesu Kristo lele, kama umeshawahi fanya jambo lolote, nitaomba na naamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ya kwamba na wewe utaacha hiyo hali na utaacha hiyo jambo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In the name of Jesus, Mungu wa Israel akutenganisha na mtu yoyote aliyefanya uchawi, mtu yoyote aliyefanya uganga, mtu yoyote aliyefunga boma ya mtu, mtu yoyote aliyefunga familia ya mtu, mtu yoyote aliyefunga kazi ya mtu, mtu yoyote aliyefunga akili ya mtu. Maana mwanadamu mara nyingi wanapenda kufungwa akili na uchawi. Watu wanafungwa akili na uchawi. Ukitembea unaongea peke yako, unasema kwamba mimi nimejenga na hujajenga, unasema kwamba mimi ni mkubwa, lakini wewe ndio wa mwisho kabisa, hakuna kitu unaweza kufanya. Si hiyo, sio maisha yako. Ninataka nikwambia kwamba kama kuna mtu yoyote aliyekufunga na wewe mwenyewe uliyefunga au watu wengine, mtaachilia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana moto wa Bwana itawanasa na mtaachilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana uwezo na mamlaka Mungu amenipa ya kuwavunja kila mitego na kila nguvu za giza na kila mashetani na kila mazingaumbe hazina uwezo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfunguliwe, na hata wewe mchawi, achana na hiyo uchawi. Kama ulikamata kitu ya mtu, achana nayo. Leo hii enda uombe msamaha, sema ya kwamba nimeacha kabisa, maana usipoachana nayo itakukula wewe na watoto wako, itakukula wewe na jamaa yako, itakukula wewe na mambo yako yote. Hakuna kitu chako chochote kitakachofaulu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Wow. Tunapomalizia, ni wimbo gani uliokupatia Kibali ama umaarufu?
Umaarufu. Niliimba wimbo kwanza, wanadamu ilijaribu kunipatia, inasema oi wolololo, wanadamu ni wale wale, achana na mambo yao, shughulika na mambo yako lelele. Nikakuja nikapiga Kaburi Ni Tajiri. Kaburi ndio imesababisha sana niende katika mataifa. Wanadamu sikuenda kwenye mataifa, wanadamu mali nilienda mbali sana ni Burundi, Kongo, nikaenda Rwanda, nikaenda Tanzania na Uganda, lakini hii ingine Kaburi Ni Tajiri imenipeleka kwenye mataifa. Na unajua hii kaburi ndio ilikuwa inanizika. Kwa sababu siku moja ndugu yangu alifanya mambo mbaya, alichimba ile shimo ikaenda sana, akanitumbukiza ndani kama kawaida. Nikaona nimefika mpaka hapo, alafu akanirejesha mchanga.
Anakuzika ukiwa hai.
Sasa nikaona watanizika nikiwa hai. Hapo ndio nyimbo Kaburi Ni Tajiri ilitoka. Hapo ndio hiyo wimbo Kaburi Ni Tajiri ilitokanga. Na mara nyingi sana watu wako na ushuhuda. Hata nilikuwa na msichana wangu hapa, hakuwa anatembea. Mke ni shahidi, familia ni shahidi. Msichana ambao yuko class, yuko hizi unaita nini grade, hizo magrade siku hizi hatuelewi, lakini sasa huyu msichana akutembea kama mimi, alikaa sana.
Grade 10. So the same thing iliapia kwa mtoto wako.
So same thing, unajua saa zingine bloodline huwa inachukua.
Yeah.
Mi naona kwamba ile uchawi ilikuwa inataka kubeba mpaka mtoto. Sasa mtoto yuko hapa, alikuwa anataka kutembea.
Kwa kizazi chako.
Sasa ikawa ya kwamba siku nimetoa Kaburi Ni Tajiri, nimekaa, hii wimbo haikupendwa mwanzo, hata hapa hata mke hakutaka, maana alikuwa anasema wewe umeleta kifo. Hii wimbo inasema kifo. Lakini kamwambia si hapa kuna mali inasema Yesu ndiye alishinda kaburi, na kama Yesu alishinda kaburi ndio maana na mimi sikuzikwa, mimi niko hai leo hii. Basi siku moja nikaika hiyo wimbo kwa simu, kwa redio, kwa uva, ikapiga ikapiga. Msichana alitembea, alisimama mwenyewe na akatembea.
Alikuwa miaka mingapi?
Alikuwa miaka kama 5. Hakuwa anatembea miaka 4 5 ikielekea.
Alikuwa kiwete.
Alikuwa kiwete na yeye hakuwa anatembea. Nilipeleka St Mary's, nikapeleka, hakuna mahali sikupeleka. Sasa ile roho ikawa inanudia. Si unakumbuka wewe na wewe ulikuwa kiwete? Hiyo roho ndio, lakini si hata wewe ulikuwa unatembea. Hii sasa ni damu yako, hata wewe umeleta kitu haitembei. Sasa nikaanza kuona ile uchawi ya yule imefanya hata huyu asitembee. Na ni kweli ilikuwa hivyo, lakini hii wimbo nilipoweka tu mtoto akaanza kutembea. Sasa mara nyingi sana si watu wawili, si watatu. Kuna mwingine pia hapa Kayole hapo junction aliwekewa tu wimbo Kaburi Ni Tajiri na akatembea. Akisikia tu wimbo Kaburi, Kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi. He wololo wololo, kaburi ni tajiri, kaburi munyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi. Tangu mwanzo wa dunia ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza hadi leo hujashiba kaburi. Dunia yaomboleza, oh yaomboleza, wololo yaomboleza, yaye yaombo. Nataka nipige remix ya hiyo wimbo sasa.
Wow.
Ndio sasa nipige vizuri, niweke mpaka Raila Amolo Odinga alichukua. Juzi wananiambia weka mpaka Raila, maana ilichukua. Wewe sasa mweke.
Kaburi imenyang'anya mpaka Raila.
Mpaka Raila.
Ni kweli kaburi ni tajiri.
Asante sana.
Na kwa hivyo labda mtu akitaka kupata nyimbo zako anazipata wapi?
Nyimbo zangu zinapatikana kwenye YouTube. Unaenda Pastor Vincent Senior, napatikana pale Pastor Vincent Senior. Unaenda pale, naomba unaweza like, unaweza ukasubscribe na unaweza pia ukawatch, na neema Mungu itatosha. Ukienda kwenye TikTok unaitwa Vincent Senior. Ukienda kwenye Facebook unaitwa Vincent Senior, na neema ya Bwana inatosha. Na namba ya kwangu maybe unaweza ukanipata nayo, ili pia unajua kwamba mambo haya kama wewe mwenyewe umeshawahi pitia, unaweza ukasaidia mtu mwingine pia anayepitia ama familia fulani ambayo pia anaipitia. Na unaweza ukachukua namba yangu ni 0798 022 900. Narudia tena 07 98 022 900.
00. Ya mwisho 0723 577 481. I love you all. Nyinyi ni watu wa baraka sana, na usikose ingine na ingine, na hii channel iwe ni ya kwako. Usitoke kwenye nje ya hii channel. Hii channel tunaijenga pamoja, na hii channel tunaenda mbali pamoja.
Amen.
Shalom, shalom. God bless you.
Wow, asante sana mchungaji kwa muda wako. Bila shaka kweli hii channel tunaenda mbali, tunaijenga pamoja. And guys, if you are watching us for the first time, kindly make Tales by Nelima to be your home. Let us subscribe, let us share this video to as many people as possible. My name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. Thank you, mchungaji.
Amen.